Mwambia nakupenda, atakwenda kuna mahali ataenda. Lakini Mungu hawezi kwenda mahali hapo na wewe. Na ndio maana anakuita mwanangu. Anakuita mwanangu. Anakuita mwanangu. Anakusisitiza kwambia sikiliza sheria zangu. Sikiliza amri zangu. Tafakari maneno yangu.
Bwana, neno langu halitawaisha, watakuondokea, maneno yao yataisha, umbea wao utazeeka, watakuwa hawezi kuongea tena. Itafika mahali watazeeka, watakufika mahali atakuwa hawezi kukuongelea tena. Nakwambia Mungu atakuwa na wewe, Mungu atakuwa na wewe.
Sheria ya Mungu ikae katika maisha yako. Hao watu watakukimbia. Hata mimi wanamwambia Mungu, washirika watakuja kuniondokea, lakini Mungu hawezi kuniondokea. Na ndio maana tukaambiwa anayetegemea mwanadamu amelaniwa. Mwenyewe maisha yake yanapimiwa na Mungu. Mungu wa siku zote ya milele. Nataka nikubariki mwanangu na nikutie moyo. Nataka nikubariki mwanangu na usonge mbele. Ujue hatima yako katika maisha yako. Ujue huduma ya hatima yako. Ujue kesho yako.
Sio mwanadamu anayeipanga, ni Mungu unayemtafuta leo, ni Mungu unayemtafuta leo. Hiyo kesho yako inapangwa na Mungu, hiyo maisha yako ni inapangwa na Mungu, hata kesho yako inapangwa na Mungu, hiyo miaka yako unayotegemea kuenda, yote iko mikononi mwa Mungu, haiko mikononi kwa mwanadamu. Hata huyo mchawi anayekuroga atakufa tu, atakufa tu, lakini Mungu wetu yeye ni wa milele na milele.
Usiwaeke akilini wanaokuletea maneno. Usiwaeke akilini wanaokuletea umbea. Usiwaeke akilini wanaovuruga maisha yako. Usiwaeke akilini. Usiwaeke akilini wanaokuvuta moyo. Usiwaeke akilini. Usiwaeke akilini wanaokusema, walio na masikio ya utafiti kunaotafiti maisha yako. Usiwaeke akilini. Sikiliza neno la Bwana. Sikiliza neno la Bwana. Neno la Bwana ndio ngao na kingao. Mungu anene na wewe na Mungu akutie nguvu, akueleweshe katika ufalme wa kiroho. Hata ukitembea ujue wewe ni nani. Hata ukikaa ujue wewe ni nani. Hata ukikaa mahali ujue kesho yako ni nani anaishughulikia. Hata ukihudumu katika madhabahu ujue unahudumia nani.
Hata ukiimba, hata ukiomba, hata ukihubiri, ujue unahubiria nani, unaimbia nani, ni nani kesho yako.
Hata mamako akikufa uko na nani maishani mwako? Watoto wako wakikufa ni nani amebaki na wewe? Mume wako akienda ni nani umebaki na wewe? Mke wako akikuondokea ni nani umebaki na yeye? Wanadamu wataisha, wanadamu watakuondokea, marafiki watakuondokea, lakini Mungu hakuna siku atakuondokea. We, rudi mahali ulitumwa.
Rudi mahali ulitumwa. Hiyo roho nakwambia, roho ya mtoto inaikamata, naikamata itoke katika mwili wako, naikamata itoke, naikamata itoke, naikamata itoke, ikatoke. Ah!
Watu wanakombolewa. Mungu tu. Wanadamu watakuondokea kwa kukuita majina mabaya. Hata marafiki zako wanaweza kukuita wewe ni malaya. Wanaweza kukubadilisha majina, lakini Mungu anakuita mwanao.
Kuna mtu habadiliki, ni Mungu peke yake. Habadiliki, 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 habadiliki. Hata watu wako wakibadilika, hata watoto wako wakibadilika, hata mume wako akibadilika, Mungu habadiliki. Mradi ushike sheria yake na wewe usibadilike. Inafika wakati unalazimisha vitu kimwili. Inafika wakati unasema Mungu, mahali imefika na kuachia wewe. Naweza ulazimisha mume akupende, ama marafiki wakupende, ama watoto wakupende, lakini Mungu ana sababu. Fika mahali umwambie Mungu, mahali imefika, hata hii maisha yangu nakuachia wewe. Maana kila nikikaa natoka na machozi, kila nikikaa natokwa na machozi kwa sababu ya huzuni ya yale inayopitia, lakini sheria yako ndio imebaki peke yake katika maisha yangu. Sasa mahali imefika, Baba, nakuachia wewe, maana wewe ndio ulikuwa na kusudi la kunileta katika ulimwengu. Nisingeona ulimwengu kama si wewe. Hawa niliokuja kukutana nao sio wale nilikuwa nawatarajia. Hawa ambao nilikuja nikapendana na wao sio wale nilikuwa nawatarajia. Wamebadilika, wamekuwa watu wa kunivunja moyo. Wamebadilika, wamekuwa watu wa kunisema vibaya. Wamebadilika, wamekuwa watu wa kuvunja huduma yako ulionipatia. Wamebadilika, wamekuwa watu wa kunichunguza maisha yangu. Wamebadilika, wamekuwa watu wa kutaka kuniangusha katika huduma. Lakini kilichobaki ni tegemeo langu ni wewe. Kilichobaki kimbilio langu ni wewe. Ukisikiliza sheria ya Mungu, Mungu hatawahi kukuondokea. Siku zote atakuita mwanangu, siku zote atakubembeleza, siku zote atakuhifadhi, siku zote atakutunza. Maana hakuna mahali ambapo utakuwa salama kama mikononi mwa Mungu. Usikae katika mkono wa mwanadamu ukadhani uko salama. Hauko salama. Hata yeye unayempenda anaweza tumika na shetani tu, mpaka ukasema hata huyu anaweza nifanyia hivi, hata huyu anaweza nitendea haya, hata huyu anaweza nisema hivi.
Huyo ni mwanadamu, sio Mungu. Shetani anaweza mtumia kila wakati wowote akitaka, kwa sababu huyo mwenzako vile ulivyosimama wewe sio vile yeye amesimama.
Naweza shikamana huduma na mume wako, lakini vile umesimama wewe ni tofauti na mume wako alivyosimama.
Usiangalie mtu kwa macho ya nje, angalia mtu kwa macho ya rohoni. Ujue kabisa katika ulimwengu wa kiroho huyu tumetenganishwa.
Elewa, maana vitu unavyovitenda yeye ni tofauti na vile unavyovitenda wewe. Hata matamshi. Yes. Ili neno likakuweke huru Bwana. Mungu ashuke ndani yako na ukatumike katika roho na kweli. Wacha kufinyiliwa, wacha kudharauliwa. Jua hatima yako katika huduma yako. Jua hatima yako katika maisha yako. Si kwamba shetani hana masikio, hata vile ninahubiri anasikia. Shetani hapendezwi na wewe. Hata Petro aliambiwa na Yesu ya kwamba shetani anakutamani sana
Kupepete, lakini nakwambia hata kuweza, hata milango ya kuzimu ikuinukie, nitakuinulia kanisa langu, nitasimama na wewe. Petro alijulikana. Shetani watamani watumishi wa Mungu, shetani watamani wa huduma wa Mungu, shetani watamani wanaosimama na Mungu, shetani watamani. Hata wewe usione uko mahali hapa, Yake nitatumia nani?
Shetani anakutamani, anafanya bidii mbinu yoyote ili akupate, na ndio maana nimekwambia shika amri ya Bwana. Shetani anakutamani, anakujua kabisa ya kwamba ukiendelea kushika amri ya Mungu. Ndio maana shetani akashindwa na Yesu. Maana kitu utakachomshinda nacho shetani ni kuishika sheria ya Mungu.
Kitu utakachoshinda adui yako ni kuishika sheria ya Mungu. Kitu utakachoshinda shetani, mchawi, Goliati, maroho ni kuishika sheria ya Mungu. Kitu utakachoshinda maadui zako au marafiki zako wanafiki ni kuishika neno la Mungu, maana watakuja na mambo yao, utamwambia Biblia inasema hivi. Watakuja na sheria zao, utamwambia sheria ya Mungu iko hapa. Watakuja na unafiki wao, utamwambia Yesu aliniambia hii.
Maana siku agent atatuma kwako hutajua, na atakuja na maneno matamu ukitaka kulipinga neno la Mungu. Agent anaweza kutumika mtu yoyote, hata mume wako anaweza tumika kwa agent. Marafiki zako anaweza tumika yao, hata mtoto wako, kwa sababu shetani anakutamani. Anatumia njia gani? Huyu mama sitaki aombe, huyu mama nataka avunjike moyo, huyu mama sitaki asimame, huyu mama nataka avunjike moyo, huyu mama sitaki aendelee mbele, huyu mama nataka avunjike moyo.
Lakini ninakwambia mwanangu, unaposhika sheria ya Mungu, hata watu wakiwa kwa nyumba yako utawashinda tu, maana Biblia inasema sikuja kuleta amani, nimeleta upanga. Peleka upanga kwa maisha yako, peleka upanga kwa watu unakutana na wao, peleka upanga wakakatwe. Huo upanga wa Roho, huo upanga wa neno ukae ndani ya mwili wako.
Watakuja na ajenda zao, watakuja na maneno yao. Usipokubaliana na wao, ndio maana wanakuchukia. Kuna watu walikuchukia kwa sababu hukukubaliana na wao. Kuna watu walikutenga kwa sababu hukukubaliana na wao. Kuna watu walikudharau kwa sababu hukukubaliana na wao.
Hapo hapo ndio njia, hapo hapo ndio njia. Hata Yesu hakukubaliana na sheria za kishetani, hata Yesu hakukubaliana na sheria za mapepo, hata Yesu hakukubaliana na yule shetani aliyemwambia jiangushe, hakukubaliana na yeye. Aliyemwambia geuza jiwe liwe mikate, hakukubaliana na yeye. Acha tu utamjua, atakuja na maneno yake, lakini mwangalie, umwambie sheria ya Mungu iko namna hii. Mungu anasema hivi, wewe ni nani? Wewe umetoka wapi? Mbona Mungu ananiongelesha hivi na wewe unaniongelesha hivi? Hii roho hiyo ni kuzimu, hiyo ni roho ya baharini, hiyo ni baharini, hiyo ni roho ya madevilospa, hiyo ni roho ya madevilospa, na haitafaulu kwa maisha yako. Devilospa hatawahi kukupenda, mchawi hatawahi kukupenda, ajenti hatawahi kukupenda, adui hatawahi kukupenda, hata Mungu hapendi na madevilospa, hata mashetani hawezi kumpenda Mungu, hata wewe utachukiwa kwa sababu umemshikilia Mungu. Nakwambia mwanangu, kazana na hapo, shikilia hapo, ndio unasonga mbele.
Unaniambia watu wananichukia, hata Mungu alichukiwa. Ukishikilia Mungu utachukiwa. Hata neno unalolitoa lina waudhi wengine. Hata mume wako akiwa na karoho ka kishetani,
Ukimwambia jambo zuri anakukasirikia. Hata mamako akiwa na karoho ka kishetani, ukimwambia mambo ya Mungu anakukasirikia. Hata ndugu yako akiwa na karoho ka kishetani, ukimwambia mambo ya Mungu anakukasirikia. Hata mtoto wako akiwa na roho ya kishetani, ukimwambia na mambo ya Mungu anakukasirikia. Wewe elewa, elewa, elewa wewe ni mtu gani na yeye ni mtu gani. Elewa hiyo sauti ya kwamba sauti ya Mungu sio kama sauti ya shetani. Sauti ya Mungu inawakwaza mashetani. Sauti ya Mungu inakwaza maajenti. Sauti ya Mungu inakwaza madevolova. Sauti ya Mungu inakwaza wachawi. Wewe kuwa na Mungu utawakwaza.
Kiniambia unachukiwa mtaani, wacha wakuchukie. Yesu alichukiwa kwao alipozaliwa, mpaka akasema nabii haheshimiwi kwao. Unataka heshima kwa maisha yako? Heshimiwa na Mungu peke yake. Unataka watu wakupende, wacha Mungu akupende. Na naambia watoto wangu waniheshimu. Yesu alikataliwa na ndugu zake mpaka akasema ndugu zangu ni wale wanaoheshimu neno la Bwana. Baba na mamangu ni wale wanaokaa katika nyumba ya Bwana. Hata Yesu akasema wale walio kinyume changu siko pamoja na wao. Sasa yoyote aliye kinyume chako ujue hayuko pamoja na wewe, na ndio maana alitaka kukuangusha wewe ukahepa. Sasa kilichobaki anakutaja tu na kukusema vibaya huko nje, kwa sababu matakwa yake hayakukubalika. Bado wewe ni mshindi, uko kwa vita. Sidhani anayekupigana na wewe anatamani hata ukushinde. Hapana, anatamani akushinde, na ndio maana umesimama na Mungu, utawashinda. Elewa mwanangu, wewe sikilizaye sauti ya Mungu sana ni tofauti na mtu anayesikiliza sauti ya wanadamu, ni tofauti na anayesikiliza sauti ya waganga, ni tofauti na anayesikiliza sauti ya wachawi. Mtu anaenda kwa mchawi, anapewa maagizo vile atakuja kukuangusha, na nenda ukamwambia hivi na hivi, na wewe unakuja kuambiwa vile,
halafu unakataa, unadhani utapendwa wewe. Mwingine anaenda kwa mchawi, anasema wacha nimtumie mtoto wake. Mwingine anaenda kwa mganga, wacha nitumie mume wake. Mwingine anaenda kwa madevolospa, wacha nitumie bibi yake. Nakwambia ukiendelea kusimama, utawapatia amani, utawapatia amani. Ndio maana hauingiliane katika matakwa yake, wewe unazidi kuendelea. Ufunguliwe kwa hii ibada ya leo, iwe nguvu kwa hii ibada ya leo, ukombolewe kwa hii ibada ya leo, ujue ajenda za maisha yako.
Ukiona kuna mambo yanatokezea kukuvunja moyo, kumbuka sauti ya Mungu.